Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wapendwa, amani ya Kristo Bwana wetu iwe pamoja nanyi nyote tunapolisikia neno hili. Neno la Mungu ni kutoka kitabu cha Nabii Zakaria, mlango ni ule wa 9 mstari wa 8 hadi ule wa 12. Nami nitapiga kambi yangu pande zote za nyumba yangu ili kuwapinga adui. Mtu awaye yote asipite ndani yake wala kurudi, wala mtu aonaye hatapita tena kati yao, kwa maana sasa nimeona kwa macho yangu. Furahi sana, e binti Sayuni, piga kelele, e binti Yerusalemu. Tazama, mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwana punda, mtoto wa punda. Na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na Efraim, na farasi awe mbali na Yerusalemu, na upinde wa vita utaondolewa mbali, naye atawahubiri mataifa yote habari za amani, na mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari, na toka mto hata miisho ya dunia. Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Amen. Mungu wetu na Baba yetu, karibu sasa useme pamoja nasi, karibu uyaguse maisha yetu. Tunayo furaha sana ya wokovu wako katika Yesu Kristo. Fungua masikio yetu ya kiroho na macho yetu ya kiroho, tukuone ukisema pamoja nasi. Amen. Sikukuu ya Mitende, sikukuu ya kushangilia. Na sikukuu hii ya mitende katika miaka ya kanisa ama mwaka wa kanisa inatokea mara mbili. Kwanza inatokea kabla ya Christmas, ambapo Yesu anaingia kwa shangwe na kuonesha jinsi mtoto anavyozaliwa katika hori ya ng'ombe. Na tukio la pili ya sikukuu ya mitende linatokea siku moja kabla au Jumapili moja kabla ya Ijumaa Kuu, nako ni kushangilia Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye anakuja kabla ya kifo chake msalabani. Sikukuu ya mitende inatangulia. Lakini leo kwa neema ya Mungu tumepewa kutafakari juu ya kitabu cha Nabii Zakaria. Nabii Zakaria ambaye tunapewa neema kutafakari somo letu hapo, alitokea akitabiri kwanza juu ya ujenzi na kwa kweli alihimiza ujenzi wa hekalu la Yerusalemu, yeye pamoja na Hagai. Kwa hiyo Zakaria pamoja na Hagai wanatokea kuhimiza na kutia moyo wana wa Israeli juu ya ujenzi wa kanisa wa hekalu la Yerusalemu. Na katika somo hili Mungu husema na watu wake toka Agano la Kale. Mungu anasema na watu wake kwanza kupitia manabii wake, akitangaza na kuonya, au wakati mwingine kukaripia, lakini kuleta pia ujumbe wa matumaini kwamba Mungu atatenda, Mungu ataokoa, lakini pia Mungu atakutana na watu wake. Kwa somo la leo, Mungu anaonyesha kwamba anatimiza ahadi yake. Anatimiza ahadi kwa watu wake ambao aliahidi. Kwa hiyo labda nikukumbushe kidogo juu ya Nabii Zakaria. Ni mtoto wa Berekia. Berekia Lakini ni mjukuu wa Ido. Ukisoma katika kitabu cha Zakaria mlango wa kwanza mstari wa 7 utaona hiyo habari hapo. Lakini ndugu zangu, nataka kuwaambieni toka mwanzo na mpaka leo Mungu anazungumza na vinywa vya watumishi wake, analeta ujumbe kwetu sisi sote. Kwa hiyo siku hii ya leo ya mitende ni siku ya furaha, ni siku ya kushangilia Mungu kukumbuka agano lake. Na Mungu, ukisikia Mungu anasema kukumbuka, maana yake Mungu kuingia katika utendaji, Mungu kugusa maisha yetu, Mungu kuhusiana, kugusana na watu wake. Na hapa anagusana nasi katika tendo la ukombozi. Sikukuu ya mitende ni tangazo la furaha kwa watu wote, ni tangazo kwetu sisi kwamba Mungu amekumbuka ahadi yake. Ni Mungu mwenyewe anayetoa ahadi kwamba Mungu hajawasahau ninyi watu wa ulimwengu na dunia yote. Mungu hajakusahau wewe mtu binafsi. Mungu hajatusahau sisi wote tunaomwamini. Yuko katikati yetu, yuko akitenda pamoja nasi. Kwa hiyo tuna haki ya kushangilia kwa kuwa Mungu yupo katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopita katika shida, katika mahali popote, jua Mungu yuko pamoja nao. Na leo nimegawa vifungu viwili. Kifungu cha kwanza, ahadi ya Mungu kwa Israeli wenyewe atakuwa mlinzi wa nyumba hiyo. Israeli asiogope, Mungu atakuwa mlinzi wake. Israeli usiogope. Tangazo hili lije mpaka kwako kwamba Mungu atakuwa mlinzi wako katika mahali popote unapopita, atakuwa mlinzi wako, atatulinda. Mungu anaongea, hata kuacha, atachukua jukumu la kuwa mlinzi wako, mlinzi wa taifa lako. Anakuhakikishia kwamba akiwa mlinzi, Mungu akiwa mlinzi wako, hakuna woga, hakuna mashaka. Kwa nini? Mungu yuko pamoja nao. Mungu anakutana na wewe. Na ndiyo maana tunaweza kusema bila hofu, Mungu akiwa katikati yetu, nani atakayetushinda? Mungu amepiga kambi. Ukisoma kitabu cha somo nilolisoma, amesema amepiga kambi pande zote. Yaani kila mahali pameenea uwepo wa Mungu. Kila mahali pamefikiwa na ulinzi wa Mungu. Niende wapi nikose ulinzi wa Mungu? Nipite wapi niache kukutana na Mungu wangu aliye mlinzi? Inua macho yako, utazame upendo na huruma ya Mungu kwa nyumba yake. Ukisikia anasema nyumba yake, maana yake anasema na nchi yote, anasema na watu wote, anagusa maisha yetu yote. Na ndiyo maana anasema nimeona, nimeona. Mungu ameona, ameona tabu yako, ameona shida yako, ameona mahangaiko yako. Unafikiri Mungu atanyamaza? Wengine tukipewa nafasi ya kushuhudia hapa, mtashuhudia mengi, kwa sababu Mungu amekutendea mambo ya ajabu. Pale ulipoanguka unapajua wewe, pale ulipokuwa umekata tamaa ukaona Mungu akipagusa. Hapana nung'unika tena, hapana hangaika tena, ondoa woga. Mfalme wako anafanya nini jamani? Anakuja. Kwa ajili hiyo Mkristo anawiwa kufurahi kwa sababu Mungu amepiga kambi. Na hivi amepiga kambi, nitaka kusema hivi, amepiga kambi pale nyumbani kwako, amepiga kambi kazini kwako, amepiga kambi pale kwenye biashara yako. Ni nini kitakachoweza kukuzinga? Amepiga kambi kwenye familia yako, anahakikisha ulinzi. Kwa hiyo Mungu yupo kazini, anajua maumivu yako, anajua mahangaiko yako. Hili ni tangazo muhimu sana, ni ujumbe muhimu sana ambao unapaswa kupelekwa kwa watu wote. Sasa wewe kama unakaa na machozi yako, kaa. Kaa, kama unalia lia, Lakini Yesu amemaliza deni. Yesu amemaliza deni. Kwa hiyo hii ni habari njema ichukuliwe na watu wote. Taabu yako na huzuni yako na machozi yako hayatakuwepo tena katika mji wako, hayatakuwepo katika nyumba yako, hayatakuwepo. Kwa nini hayatakuwepo? Bwana amekuja. Bwana anaingilia historia. Bwana anaangalia sasa. Na Mungu kuona ni Mungu kutenda. Mungu kusikia ni Mungu kazini. Kwa hiyo muamini Mungu wako. Jambo la pili, furahi kwa kuwa mfalme wako anakuja kwako. Furahi. Wakati mwingine nimekaa nikisema, wakati mwingine unasikia mtu anasema ugonjwa wangu huu mchungaji, huu ni ugonjwa wangu, yaani hichi kifua changu, wewe kikatie jina. Umekikatia jina, presha yangu. Yesu anayekuja anakuja juu ya kukushindia hayo, juu ya kuyaona haya yanaondoka, akuletee furaha mahali penye majonzi, akuletee uponyaji mahali penye maumivu. Mwamini yeye. Sasa nauliza, mfalme huyu anayekuja ana sifa gani kwangu na kwako? Jambo la kwanza ni mnyenyekevu. Huyu anayekuja ni nini? Ni mnyenyekevu. Unyenyekevu wake tuwaupata wapi? Naupata pale alipokubali kuacha enzi, kuacha mamlaka, kuacha ukuu, kuja kufanyika mwili ili aniokoe mimi. Alinyenyekea hata msalaba, akanyenyekea hata kufa, akakubali watesi wake wampige. Mungu asiyekufa anakubali kufa. Mungu mwenye nguvu ambaye angeweza kueleza. Hata Petro unamwona, Petro alisemaje? Aliona mateso huyu anapigwa pigwa nani, akachukua kisu akakata sikio. Umeelewa? Yesu akamwambia, rudisha ala kwako, chini kwenye ala yako, rudisha kisu chako. Ufalme wangu ni ufalme wa amani. Ananyenyekea. Si mnasikia jamani? Na bado akalishika ile sikio akalirudisha. Wewe kwa adui yako ungefanya nini? Watu wamejaa visasi, lakini Mungu amenyenyekea hadi kufa. Ameonyesha upendo wake usio na mipaka. Ameonyesha upendo wake pale msalabani. Na hapo ndipo ninapomwangalia Yesu, sura yake ikichafuka damu, ikichafuka jasho, wakati analia kwa uchungu, kumbe ananionyesha upendo wa Mungu, ananionyesha huruma yote. Kumbe unyenyekevu wako unafanya nini tena? Unaua ubinafsi wetu, unaua kutowapenda wengine, unaua kutesa wengine, unaweka amani. Na kwa sababu hiyo tunafundishwa sisi nasi kuwa wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni mwenye haki. Yesu Kristo anatafuta haki ya Mungu ije hata kwetu. Anakutana nasi, anatuambia sisi tupende haki, tenda haki. Na hapa ndipo tunapoingia tukiulizana, wewe unatenda haki? Unathamini haki? Unajali haki? Unakanyaga haki za wengine? Ama unatumia haki ya Mungu ili itawale kwa watu wote? Kuonyesha hilo kwamba hapa kama Mkristo napaswa kuonyesha haki ya Mungu. Nataka kuonyesha watu wengine waone upendo, waone haki. Waliokosa haki wapewe haki, walionyang'anywa, waliodhulumiwa warudishiwe haki yake. Ndio maana kuja kwake Yesu, vinginevyo Yesu asingekuwa na sababu ya kuja. Kwa hiyo haki, nani anastahili kuambiwa haki? Ni yule anayependa haki. Bwana Yesu asifiwe. Je, una kitu cha haki ulicho cha mwenzako umechukua kwa nguvu? Neno la leo linakuambia tenda haki. Yesu ametufundisha hivyo. Na mizizi ya haki ijengwe kwenye neno la Mungu, ijengwe katika sala. Wakati mwingine neno la Mungu lisikie linapokutafakarisha, na maombi kuwaombea wengine na kuwafundisha walitii neno la Mungu.
Na kwa kufanya hivyo, sisi watoto wa Mungu tunaonyesha jinsi haki ya Mungu inavyotakiwa kueneza. Muulize Mungu, unataka nifanye nini hapa Kikarara? Muulize Mungu, nini mapenzi yako? Hukuumbwa hapa duniani utembee tu. Umeumbwa hapa duniani utende haki, uishi maisha ya uadilifu na ukutane na Mungu wetu kila siku katika neno lake. Jambo la tatu, huyu mfalme anayekuja ana wokovu, na ndicho kiini kizima cha habari njema. Anatuletea nini? Wokovu. Wengi tulipaswa kufa, tulipaswa kupotea, lakini Yesu amekuja, ametuletea wokovu. Tamani wokovu huu uletwao na Yesu Kristo ufike kwa wengine, waone thamani ya kuwa huru, waone thamani ya kukombolewa, na kwa kupitia hayo basi wokovu unatutoa katika hatari ya kifo cha milele na kutupatia uzima tele katika Kristo Mwokozi wetu. Jambo la mwisho alilonalo ni amani. Kifo cha Yesu kimeweka msingi wa amani katika maisha yetu, kati yetu na Mungu na kati yetu na wanadamu wenzetu. Kuna watu wakikaa bila hata, yani yeye kila mahali akikaa ni ugomvi. Kasi yake ni kura mundu tupu. Anatafuta maneno tu, maneno tu. Yaani kwake hakuna amani. Akipita hivi hali ya hewa imechafuka, akirudi imechafuka. Sasa amani ya kweli, ndugu zangu, inapatikana ndani ya Kristo. Njooni magotini pa Mungu. Yesu akufundishe nini? Amani, amani yake. Na amani hii inapatikana kupitia kifo chake Yesu Kristo. Maana anasema, tazama, roho yake imeumbwa kusamehe. Na ukisamehe mwenzako, ndugu zangu, unajiponya mwenyewe. Unaposamehe unajiponya wewe, sio unamsaidia yule, ni wewe unajiponya. Hebu sasa ndugu zangu, tamani amani ifike kwa watu wote. Chukueni mataifa yote. Mmesikia sasa hivi mkiangalia kwenye TV kila siku ni vita tu, vita tu. Bomu halitaleta amani, silaha haitaleta amani. Atakayeleta amani ni Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ndiye huyu atakayeleta. Hata ubabe hapo nyumbani kwako hautaleta amani, hautaleta. Yesu Kristo mkaribisheni. Ukimkaribisha akikaa hapo nyumbani, atakufundisha amani yake, na amani hiyo itakuweka huru. Aliyefufuka ndiye anayeleta amani. Hata alipowatokea wanafunzi wake aliwaambia, amani iwe kwenu. Na Yesu anayekuja analeta hiyo amani. Amani inaumba roho ya kusamehe. Kama Kristo alivyotusamehe, nasi twapaswa kusamehe, si ndio? Wewe una adui yako hapo, msamehe. Kuna mwingine usingojee aje hata kuambia nisamehe na kuomba unisamehe. Hapa wengine hawatakuja, msamehe bure. Yesu ameotesha tunda la upendo, na tunda hili la upendo ni letu sote. Tuwapende wenzetu hata pale wanapostahili kupendwa kidogo, tuwapende sana. Maana kutowapenda kunatengeneza pia usugu. Amani hiyo ambayo Yesu anatuletea si ya kwangu peke yangu, ni kwangu na kwa watu wengine. Amani anayoileta Yesu ni ya dunia yote. Ndio maana anasema amepiga kambi kote kote. Mungu wa amani, nataka usafiri naye mwenye amani. Alama zote za hatari katika nyumba ya Mungu, katika maisha yako, katika nyumba ya Bwana Yerusalemu, vita, farasi, pinde za maadui, yote haya yameondolewa na nani? Na Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wafungwa, anasema mstari wa 11 hadi wa 12, wafungwa wanawekwa huru. Waisraeli waliofungwa huko na huko mbali na Yerusalemu, kunatolewa tangazo kwamba sasa watatolewa. Amesema watatolewa katika tundu, shimo lisilo na maji, Kifungo cha mateso. Na sisi Mungu anatuahidi kwamba atatuondolea mateso yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Atatuondolea mateso yetu, atatuondolea tabu yetu. Maana na sisi tumefungwa. Tumefungwa katika mambo mengi. Tumefungwa katika nyumba zetu na chuki, tumefungwa katika nyumba zetu na husuda, tumefungwa katika nyumba zetu na vitu vingi vingi vingi. Kupitia ibada yetu ya leo, Mungu anataka tumshangilie. Kwa nini? Kwa sababu ametuletea hayo mambo niliyoweka mbele yenu. Na amani ya Mungu ipitayo amani zote ikatuhifadhi sasa na milele. Yesu Mwokozi wetu ni ngome yetu. Tuombe. Karibu Bwana Yesu, uliye msingi wa amani, uliye msingi wa wokovu wetu, uliye msingi wa haki, uliye msingi wa unyenyekevu, tugaie hayo yote yawe mapambo yetu katika maisha yetu ya Ukristo wetu. Katika jambo lolote tunalotakiwa kudaiwa siku ya leo, tudaiwe kutoa hayo yote: unyenyekevu, upendo, amani na haki kwa mataifa yote na kwa ndugu zetu wote. Amen. Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Bwana Mungu awainulie nuru za uso wake awahurumie. Bwana Mungu awainulie nuru za uso wake na kuwapa amani. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.